Naam, basi mpenzi msikilizaji wa 97.1, nikualike na nikukaribishe katika ulimwengu wa simulizi kwa siku nyingine tena ambayo pia inakuwa ni njema, na leo niko na mwendelezo wa simulizi kwa njia ya shuhuda ambayo tulikuwa tuna mtumishi wa Mungu Apostle Matajiri. Tulikuwa tuna simulizi yake nzuri ya kusisimua, lakini pia ambayo iliwacha watu wakisikitika na kujiuliza nini ilikuwa mwendelezo wake, lakini nini ambacho kilikuwa kinafuata. Na kwa kukumbusha tu, mara ya mwisho tulipoishia ni pale wakati misukosuko sasa imeanza mingine kwa mtumishi wa Mungu, na hebu ukae mwenyewe atukumbusha tuliishia wapi, alafu pia ataendelea. Karibu sana mtumishi wa Mungu Apostle.
Asante sana. Labda nitaje tena kwa majina yangu kwa wale ambao zingine wametukutia kati. Kwa majina ninaitwa, kuna wengine sio wote tumepitia elimu. Apostle maana yake ni mtume. Kwa majina naitwa mtume na nabii Telefoni Onesfori Matajiri. Telefoni nadhani katika majina hayo labda unaweza kuona ni jina gani, lakini telefoni Kiingereza linaandikwa telephone. Maana yake ni mtu ambaye anayeshughulikia mawasiliano. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu alinipa hili jina kutokana ili nishughulikie mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu wake. Loki, telefoni Onesfori, Onesfori ni once far. Once far. Yani kama ni kama tuseme si yani kama chance ambayo Mungu amenipa. Yani chance aliyonipa. Jina la tatu natumia jina la Loki. Loki Mungu alinipa tafsiri ya kuloki mawasiliano ya shetani na kufungua mawasiliano ya kiungu kwa wanadamu. Na jina la Matajiri Mungu alinipa, yani alinipa kumiliki na kutawala na kusababisha wengine waliofungwa ili waweze kutawala. Nakumbuka mara ya mwisho tuliishia pale ambapo baada ya ndugu zangu kutukamata katika tulipokuwa pale ibadani kanisani, walitukamata wakati ambao walitufuata pamoja na polisi. Walipotoka pale, tulipotoka pale kanisani, tukafika pembeni kidogo, ndiko ndugu zangu wakaanza kutupiga. Babangu mdogo alianza kunipiga mimi, mamangu mdogo alianza kumpiga mke wangu. Na wakati huo mke wangu akiwa na ujauzito wa mwezi huu mmoja. Alianza kumpiga yule mwanamke, alikuwa akitumia pete zake ambazo tulikuwa anazitumia ili ampige usoni. Alikuwa akimpiga usoni na tumboni. Lengo lake kubwa ili aharibike sura. Na lengo lake la pili, yule mwanamke aharibu nini? Ujauzito. Kwa sababu yeye alipo pale alipo ameolewa kwenye familia yetu, yule mama yetu, mama yangu mdogo. Lakini mwaka wa 3 unaenda wa 4 alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinatendeka ni kama wivu. Wakatupiga, akatupiga, akatupiga, akatupiga. Mpaka nikafika mahali babangu mdogo akawa anataka sasa kuokota bonge la jiwe. Utafikiri vile ni mwizi. Lakini wanasimamia pale pale kwamba watu ni wizi, wezi wameniibia shilingi 150,000 ametoroka nayo. Wakati huo wewe fikiria biashara ninayoisimamia, ninapokea pesa na kuingiza pesa kwa siku ninazo pesa zinazoingia si chini ya milioni 5. Umeona? Sasa iweje nije niibe 150,000 na kwa kama sina ufahamu? Nitoroke na 150,000 kama sina ufahamu. Kwa hiyo wakawa wanatupiga, aviokota lile jiwe sasa nataka kunipiga. Ndipo nikamwambia askari, nikaambia askari, baada ya kutoka huko nakoenda, nikipona kama mimi napigwa, nitawashughulia sheria, kwa sababu mtumishi wa Mungu popote alipo ni balozi. Na hapo unapoona japo wewe umeshawishiwa lakini hujui mimi ni nani, na umenikuta kanisani, na umenikuta kwenye kiti gani. Maaskari baada ya kuambia vile ndo wakaanza fanya, wanajifanya sasa wanamtetea kwa sababu alishapewa hela. Natambua wakati huo maaskari wamekaa pembeni. Baada ya hapo wakatubeba akasema twendeni wapi? Nyumbani kwenu, ambapo tulikuwa tunakaa mwanzo, ambapo ni Kibaha hapo, ambapo sehemu pale fulani panaitwa kwa Mfipa.
Tulivyofika kule wakaingia ndani wao sasa, babangu mdogo na mamangu mdogo. Polisi wamekaa pembeni. Wakatoa kitanda, wakatoa godoro, wakatoa glasi, wakatoa na kila kitu. Glasi wakapasua, vyombo vya udongo wanapasua, godoro wanachoma moto mbele za macho ya wanadamu. Alafu polisi wapo kwa 150,000, godoro tu lenyewe hiyo linalipa 150,000. Na wakati huo wamenipokonya tablet yangu ya 450,000. Tablet ya 450,000 wanayo wao, na simu Tecno bado mpya ya tuseme labda bei ya kimaskini 15,000. Lakini wao wanasema wanachodai tumetoroka na 150,000. Wakakivunja vunja kitanda, ikawa kama ni siku hiyo kuna kitu kinaungua pale. Wanafanya vurugu, walifilisi, walichukua mapazia, kila kitu, mpaka nguo zetu za samani walizichoma moto. Majirani wakiwa wanaona, polisi wakiwa wanaona. Yaani mimi ningekuwa nalalamika na wale polisi, polisi, je, kazi yenu ni nini?
Hapo nazungumza kwamba mwaka jana.
Hiyo ilikuwa ni mwaka jana 2019, alafu ilikuwa mwezi wa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka wa jana, sio mwaka juzi, sio mwaka wa jana, mwezi wa 7 2019. Ile siku kiukweli kitu ambacho kilichokuwa kinaniuma sana, mimi ndugu zangu kunifanyia kile kitu, alafu mbele ya polisi. Alafu je, kitu gani sasa nimewakosea? Nafikiria hapo hapo baba yangu mzazi anasimamia kwenye simu, hakikisheni mnamfikisha polisi na anaenda kukaa ndani ya miezi 6. Baba yangu mzazi anatoa hiyo amri, na babu yangu mzaa baba wakiwa wamekaa pamoja. Tunafika polisi, wanasema tunaomba tuongee nao polisi, baba yangu mzazi na babu yangu wanasema tunaomba huyo mtu ikiwezekana andikeni chochote afungwe miezi 6. Hawajui kosa, wao wapo vijijini, sijui kitu gani, lakini wamenisimamia pale pale. Huyu jamaa anajifanya mchungaji, mchungaji wapi? Sisi tunataka tumpe maisha, yeye anajifanya anataka kumtumikia Mungu. Tafuta hela, Mungu atatafutwa. Lakini mimi wakati huo nimeamua kusimama katika imani. Kwa hiyo pale kilichokuwa kinapingwa mimi kuwa na mke wangu, walikuwa wanataka labda ndoa yangu ivunjwe, nioe mwanamke mwingine. Alafu pia niachane na kazi ya uchungaji. Yani walikuwa tayari wanipe hata milioni 5, milioni 10 nianzishe biashara, lakini sio kazi ya uchungaji. Lakini mimi nilisema kitu hiki kimoja. Nilipotokea najua changamoto nilizopitia mimi, sio kwamba sikufungua duka, labda nirudi nyuma, nilifungua duka, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa na duka kubwa, lakini hilo duka nilifilisika ndani ya siku hii. Sababu huko huko kukataa kumtumikia Mungu. Kanisani naenda fungu la 10 natoa, lakini sababu tu mimi kwenda kusimama nihubiri leo nipombee watu, mimi sadaka nitazitoa, michango nitatoa, lakini ile siku Mungu alifanya siku moja, mtumishi wa Mungu, nilifilisiwa duka langu siku moja. Yaani nilitapeliwa siku hii moja. Yaani kitu ambacho ni mchezo niliochezewa pale, tuseme tutoke huko, lakini nilishafilisika duka la hela ndefu tu. Sababu kuto kumtumikia Mungu. Afu leo tena eti nikubali kwa vihela hivyo vidogo, pesa, nimwache kwanza mke wangu, afu pili Mungu wangu. Nikasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kitu nicho pale, tukatoka pale Kibaha moja kwa moja tukafikia kituo fulani cha polisi kinaitwa Mwananyamala, Mwananyamala A, Saada Gereji pale kuna kituo cha polisi. Tumefika pale polisi wana wote wa pale, japo mkuu wa kituo hakuwepo, palikuwa na mkuu wa kituo msaidizi pale. Ananitukana sana, anasema wewe kijana ni kolo kweli wewe. Unakuwaje unakubali? Eti unakubali kuacha hela kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya uchungaji, huna akili. Sasa je, nikasema sasa ina maana hadi polisi anaweka hela mbele, ina maana yupo tayari kuacha kazi yake kwa ajili ya hela. Kikweli mpaka polisi walikuwa wapo, yani wamenigeuka mimi, wananisema mimi. Wakalio sijawahi kukanyaga selo ya polisi mimi tangu nazaliwa. Sielewi, yani bado kama naona kama vile sisi manabii wazee wa maono, naona kama bado nipo kwenye maono labda yajayo. Nimeingizwa tu kwenye kile chumba selo mle ndani baada ya kusauliwa mkanda, sijui viatu vyangu mimi, nikabidi nipige magoti, nikamkuta mtu mle ndani.
Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, unatoka, Mungu yupo, tunatoka. Niliyemuombea akupita hata dakika 6, 7, 8 ndugu yake akaja akatoka. Hasa mimi sasa. Siku ile nakumbuka ilikuwa ni Jumapili hiyo tarehe 21 mwezi wa 7. Imefika mpaka usiku saa 3. Ndo wanakuja wale ndugu zangu, babangu mdogo anajifanya wanaleta chakula. Wanafika pale wananikuta bado mimi msimamo wangu upo pale pale. Ndio.
Tumeweza kusikiliza kwamba simulizi yetu kwa njia ya ushuhuda ukituelezea jinsi gani ambavyo pia ilivyotokea kukutwa kuanzia kanisani, lakini pia kwa maelezo ya awali kwamba inaonyesha kwamba kanisani pale ilikuwepo haukuwa peke yako. Na maana na je, ulikamatwa na mama Apostle naye alikamatwa, na je kwa upande wake ilikuwaje? Tungetamani sana tujue mpaka hapo ulipofikia.
Yaani tulikamatwa wote pamoja na mke wangu, sababu yeye ndio aliyepigwa. Labda nirudi pale nyuma, wakati ambapo tumekamatwa mimi na mke wangu. Yaani katika watu mimi japo nilipigwa mpaka nikawa naona sielewi elewi na nikajua nimevimba, lakini sikuwa nimevimba, lakini aliyeathirika alikuwa ni mke wangu. Labda niseme kiufupi, wakati ule kumbe anapigwa mke wangu pale, ile jambo ile yaani jinsi alivyokuwa anampiga tumboni, kwa sababu alimchana